Ni mchezo wa kiuni.
Ubaya ubwela.
Mimi siwezi kuzungumza ubaya ubwela. Mpira ni mchezo wa kiuni duniani. Duniani kote mpira ni mchezo wa kiuni.
Ile ubaya ubwela.
Umeona? Sasa wewe unapokuja kunikamata mimi wakati unajua kwamba kule umeona mimi nimefanyiwa. Unanikamata mimi ili iweje?
Kwa sasa hivi ashakuwa kubaya mbele. Sasa hivi ashakuwa kubaya mbele.
Mimi nakwambia Waarabu sasa hivi washaisha. Waarabu ilikuwa zamani na sisi wenyewe tulikuwa wajinga, tulikuwa tunawaogopa. Lakini sasa hivi wamekwisha. Nakwambia mimi Waarabu sasa hivi wamekwisha. Hawana nguvu, hawana chochote. Sasa sisi tulikuwa tunakwenda kule, wengine wazee wenzetu wanapigwa 5, wengine wanapigwa 3, wengine wanapigwa hivi. Tulikuwa tunawaogopa.
Mlikuwa mjawazoea.
Lakini sasa hivi wajipange.
Kazi wanayo.
Wajipange.
Shukrani sana bwana.
Nakwambiaje? Mwambie Mtitu awe na adabu, mimi mkubwa kwake. Ninapoongea asiingize ingize mdomo.
Atulie kimya.
Umeona? Kama yeye hajafundishwa tabia hiyo huko Uzalamoni kwamba mtu mzima akiongea utakiwi kuingiza mdomo, basi mimi ndo namwambia kwenye maiki na hao babu zake huko wasikie. Wamfundishe adabu huyu. Huyu wamfundishe adabu. Kwa sisi tulokaa na wazee na tuloambiwa vitu, hatuwezi kuwa tunazungumza mambo kama hayo sisi. Umeona? Sasa huyu Sasa mwenyekiti mwenyewe naye mwenyekiti anamuogopa sasa, anamuogopa Mtitu, anamuona mchawi.
Na mwenyekiti pale.
Mwenyekiti anamuogopa Mtitu, anamuona mchawi. Hawezi kumwambia yule. Hapa ninajitoa mwanga mimi. Kwa sababu mimi nishakufa. Mimi hapa unapoona nishakufa.
Do.
Bado kuzikwa tu. Kwa sababu nikikwambia nishakufa kwa sababu gani? Miaka niliokuwa nayo mimi mingi. Namba yangu mimi nyingi. Mimi nina 71. Umeona? Sasa yule dogo dogo yule ana nini? Huyu dogo ana nini? Mimi ndishakufa. Kwa sababu umri wa mtu ni miaka 60.
60 sahihi.
Umeona hii? Miaka 60.
Wewe umetoboa mpaka 71.
Na ndio hao mitume wamefikia miaka hiyo. Sasa wewe ukifika 70 umeongezwa, ushakufa.
Wewe sasa hivi kitu kinachokupa raha mzee, Mzee Chembela, kitu kinachokupa raha sasa hivi wewe ni Yanga.
Ushakufa. Lakini unaongezwa. Nani? Mimi brother, mimi Dar es Salaam Yanga Afrika. Iumie isiumie, mimi Dar es Salaam Yanga Afrika. Nakwambiaje? Mimi Ulaya timu yangu Liverpool. Imekaa miaka karibuni 30 siku mingapi? Umeona? Tumechukua vikombe vyote Uingereza. Na sasa hivi bado inafanya unyama. Umeona? Sasa mimi siwezi kuikataa Yanga kwa kufeli, isipokuwa nawaambia wazee kama inawezekana waiite ile timu wakae naye sehemu, wawe wanahoji mtu mmoja mmoja.
Wazee sasa.
Wazee, maana viongozi wameshindwa.
Do.
Viongozi wameshindwa, mimi nazungumza ukweli. Viongozi wameshindwa.
Mzee.
Watu wanaweza wakawa na siri yao ndani ya roho, lakini hawawezi kumwambia mtu hivi hivi hadharani. Kwa hiyo nawaambia wazee waikutana. Mimi simo, ningekuwa mimi saizi nishaanza begele begele pale. Begele begele unajua? Begele begele unajua?
Mzee Chembela.
Mwambie Mtitu akwambie.
Mzee Chembela.
Umeona?
Unakosema labda uongozi umeshindwa, ni neno kubwa, ni neno pana.
Nasemaje, wameshindwa kuwahoji wale, kwa nini wanafanya hivyo, wameshindwa. Kwa hiyo mimi nawaomba wazee wakae nao wale shura. Umeona? Mmoja mmoja wanaingia kwa wazee, bwana, bwana, hebu niambieni tatizo lenu nini? 1 2 3 4 5. Haya sawa. Naandika pale, nenda. Leo mwingine reja. Mwingine kama vile kwa daktari.
Dube mbona
Litapatikana jibu tu. Litapatikana jibu, lazima litapatikana.
Kwa hiyo kuna shida
Mimi nakwambia haiwezekani. Timu ile ile tuliyokwenda ndio kwenda kucheza pre-season na imefunga. Inakuja huku kuanza zile shughuli Imekuja huku kuanza shughuli mbende mbende.
Ikacheza na Augsburg ya Ujerumani.
Kuna nini? Kuna nini?
Mko ndembe ndembe.
Ndio. Kuna nini? Ha? Kipo kitu. Ndio mimi nawashauri hao wazee hao waichukue ile timu wakae nayo sehemu, waanze kuwauliza mmoja mmoja, watatoa jibu wale. Viongozi vipi? Kwani hao wazee sio viongozi?
Wakihoji vizuri wataonyesha
Wewe hao wazee sio viongozi? Hao sio viongozi, si viongozi vile vile.
Kwa
Mimi nakwambiaje, bila kuwahoji wale Wakasema tatizo lao tutafungwa sisi mechi zote tutafungwa.
Mfano Chembela wewe ndio una
Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu mimi niko hivi ujue. Mimi achana yule mnafiki muongo. Yule mimi niko hivi.
Umesikia?
Wale wachezaji wanalao wale. Na hawawezi wakalisema ovyo.
Chembela, mwenyekiti pale anasema bwana kuna mganga anawadai milioni 40.
Ah, yule mtoto muuni yule. Mganga ajitokeze. Mtu alikuwa mganga ajitokeze Facebook sasa si ndo akaende huko kwenye YouTube huko anakuja huku kuna nini?
Sasa kwa Facebook wao.
Kama hiyo Facebook zaende kwenye YouTube. Yule mnafiki alisemaje? Alitabiri mechi ya Simba huko atashinda goli 1-0. Matokeo yake enda kufungwa 2-1. Sasa yule nani mganga kweli yule? Yule mganga. Sisi hatuache kama alivyosema yeye kwamba sisi hatutopata starehe ya ushindi, lakini hatuache.
Lakini mpaka sasa hivi maneno yake yanafanania kidogo.
Hatuache. Babu, usiongee vitu vibaya mbele za watu. Tutakuja kupigwa pingu. Mimi nitamuua Chembela yule. Nikifa kweli wallahi watu serikali inakufuata. Si hapa alisema hapa atamuua Chembela. Sasa Chembela alizamilia huyo. Naongea tena. Nipaishe. Wazee wa Yanga, muichukue timu mkae nao muwaulize tatizo nini. Hata mwanao akiwa anakwenda ovyo unamuuliza wewe mbona unakwenda ovyo, nini tatizo? Nini tatizo?
Mbele giza.
Baba mimi bwana kuna 1 2 3 4 5. Umeona? Unajua kwamba mwanangu kakwama sehemu fulani. Lakini wewe unamwacha na aliache tuliache. Haki ya Mungu tutakuwa tu hatutoboi.
Shukrani Chembela.
Kwa hiyo. Hatutakuwa.